Kishki TV, nuru ya dini yako.
Haiwi ushujaa kiroboto kufyonza ulimi wa simba, kwa sababu simba akiamua kufumba mdomo wake kiroboto hayupo tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz, karibu sana katika show yako hii. Leo ni siku nyingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani Quiz imeibukia hapa katika maeneo ya Ukonga Mzambarauni. Mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omi the Way, Omari Salum Ng'anga, na leo nitakwenda kuwauliza Waislamu ambao wanapatikana katika mitaa hii ya Ukonga Mzambarauni, na swali langu leo linasema hivi, tofahamu tungali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swali linasema hivi, ni jambo gani ambalo ni sunna kuharakisha kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni jambo gani ni sunna kuchelewesha kulifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Huenda wewe unafahamu, watu wa Mzambarauni wanatambua hilo. Twenzetu. Sheikh wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako bro?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Muhammad.
Sheikh Muhammad, vipi somo bwana?
Alhamdulillah.
Inapanda?
Naam, shukuru.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu, sawa?
Naam.
Bila shaka wewe umefunga.
Nimefunga.
Naomba uniambie ni jambo gani ni sunna kulichelewesha na ni jambo gani ni sunna kuharakisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Jambo nalolijua mimi sunna kuliharakisha kwanza kufuturu. Muda unapofika adhana inapokuwa tayari natakiwa ufuturu. Na jambo lingine la kulichelewesha katika kula daku. Natakiwa kidogo uvute muda kidogo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Brother ameupiga mwingi sana. Brother, hizo zawadi yako bwana. Inshallah. Neno lako Waislamu nawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Umuhimu wa kujifunza mambo ya dini ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza kikubwa kabisa sisi wazazi tujitahidi kuwapeleka watoto wetu madrasa, kwa sababu kule watajifunza vitu vingi vya dini yao na kuvifuata. Hata kama sisi wazazi baadaye hatupo, inakuwa ni rahisi kwa watoto wetu kuendeleza imani yetu inshallah.
Asante sana.
Jazakallah.
Shukran. Sheikh wangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Hali yako maalim?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV na kuuliza swali mzee wangu. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Sufyan.
Sufyan, umefunga? Sheikh Sufyan, naomba uniambie ni jambo gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna kulichelewesha na ni jambo gani ni sunna kuliharakisha?
Ni jambo gani sunna kulichelewesha ni sunna kuliharakisha? Yangu
Sheikh wangu, njoo tuongee kidogo.
Kwa mtihani kwangu.
Mtihani kidogo. Sheikh Sufyan, mtihani. Brother atatusaidia. Akhi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako habibi?
Nzuri tu.
Mashallah, naona unataka kutekeleza ibada muhimu ya adhuhuri, sio?
Ndio Sheikh.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV, nauliza watu maswali. Kipindi kinaitwa Ramadhani Quiz. Ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu. Sawa akhi?
Sawa Sheikh.
Unaitwa nani jina lako?
Abubakari.
Abubakar, vipi somo inapanda?
Imepanda.
Naomba uniambie ni jambo gani ni sunna kuliharakisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni jambo gani ni sunna kulichelewesha?
Hebu rudia tena kidogo.
Ni jambo gani ni sunna kuharakisha kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni jambo gani ni sunna kulichelewesha kulifanya?
Mimi ninalolifahamu ni kama kuoa. Kuoa.
Kuoa atakuwa uharakishe ucheleweshe?
Uharakishe.
La kuchelewesha?
Yapo mengi ya kuchelewesha. Kwa mfano kama kuoa mimi naona ndio haraka zaidi.
Asante sana Sheikh Abubakar kwa kujaribu bwana. Abdurrahman, vipi somo inapanda?
Kheri.
Mimi nakuuliza swali rahisi sana, ukipata nakupa zawadi na ukikosa nakupa elimu, sawa? Naomba niambie ni jambo gani ni sunna kulichelewesha na ni jambo gani ni sunna kuliharakisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani jambo ambalo ni sunna
Kulichelewesha na jambo ambalo ni sunna kuliharakisha.
Sifahamu Sheikh. Sifahamu.
Sheikh wangu atatusaidia. Habibi, salamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani maalim wangu?
Mwalimu wangu mimi naitwa Saidi Darusi Saidi, mkazi wa Ukonga Mombasa.
Yaani jina ulivyolitamka tuna salamu ulivyoitikia swali wewe ushalipata. Uongo?
Biidhnillah inshallah.
Allahu akbar. Na hapo ndo umenimaliza kabisa. Vipi somo inapanda?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Swali langu umelisikia?
Bila shaka.
Linasemaje?
Ni jambo gani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Inapendeza kuliwahisha na pia inapendeza kulichelewesha.
Yani ni sunna kuliwaisha na ni sunna kuharakisha.
Naam. Jambo hilo kulingana na ufahamu wangu ni suala la kufuturu katika hali ya kuwahi kufuturu, basi hilo ni la kwanza ambalo ni sunna kuliwahisha.
Hilo ndio sunna.
Inapendeza sana kuiwahisha iftari ile.
Asante.
Lakini pia katika swala la kupata daku, muda ule wa kuamka usiku, basi chelewesha chelewesha kidogo, karibia ucheleweshe cheleweshe pale afu upate ile riziki.
Allahu akbar. Zawadi yako hii hapa ndugu yangu.
Jazakallahu khaira.
Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Neno langu hususan kwa Waislamu wetu hawa, tusiangalie kwamba mimi nina umri gani, ni mkubwa au ni mdogo, tusichoke kutafuta ilmu.
Asante sana.
Tusichoke kutafuta ilmu.
Mzee wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam bwana, vipi hali bwana?
Alhamdulillah, hali yako?
Ah, safi bwana.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Sasa nikikosa itakuwaje rafiki yangu?
Ukikosa nitakupa elimu.
Aha, lete.
Saumu vipi kwanza, inapanda?
Ndugu yangu somo hapa ndio kwenyewe hapa ndugu yangu.
Kweli?
Kweli rafiki yangu.
Hii Ramadhani ya ngapi tangu mpaka sasa hivi umeshafunga Ramadhani ngapi katika kumbukumbu yako?
7.
Tangu kuzaliwa kwako mpaka sasa hivi ushafunga Ramadhani 7. Yaani idadi ya miaka.
Toka nzaliwe. 120 50. Oh, vipi rafiki yangu?
Asante sana mzee wangu.
Ndio.
Sasa mimi nakuuliza swali.
Niulize swala rafiki yangu.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niambie ni jambo gani ni sunna kuliharakisha na ni jambo gani ni sunna kulichelewesha?
Ndio. Yote rafiki yangu ni suna vile vile.
Kuna jambo moja ni sunna kuharakisha katika mwezi wa Ramadhani na ni sunna kuchelewesha.
Kufunga Ramadhani au?
So ambalo ni sunna kuharakisha ni lipi?
Kuswali?
Kuswali ni lazima, ile sio sunna.
Ni lazima. Ni lazima. Kwa hivyo mmekosa.
Ngoja shekhe wangu amalizie. Shekhe wangu. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani shekhe?
Aisha Faraji.
Faraji, umefunga?
Ya.
Na swali langu umelisikia?
Bado sijaelewa.
Swali linasema hivi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo gani ni sunna kuharakisha na ni jambo gani ni sunna kulichelewesha?
Jambo ambalo la kwanza kuliharakisha, hapana. Piga chenga kidogo.
Umechemsha?
Yeah.
Haya, mimi napa elimu bwana. Jambo ambalo ni sunna kuharakisha ni kama alivyosema Birahma pale, watakiwa ufungue mapema yani.
Ndio. Ndio. Ufungue mapema.
Kwa wakati, lakini mapema wakati ukifika.
Ndio, sawa sawa.
Sio mapema saa 9, hapana. Mapema ile wakati ukiingia tu ni sunna uwahi kufungua mapema.
Ukiingia tu sawa sawa.
Jambo ambalo ni sunna kuchelewesha ni kula daku.
Ndio. Ni kula daku.
Tukao chelewe chelewe kule.
Kula daku inatakikana uchelewe.
Uchelewe ndio sunna.
Saa 10 na saa 10 hivi.
Kwa hapa Dar es Salaam hapa kwenye 10 dakika 55 5 56 57.
Saa 10 na dakika 55. Sawa sawa.
Asante sana.
Shukrani bwana, shukrani, asante sana.
Asante kwa ushirikiano wako pia.
Asante sana bwana, karibu bwana.
Haya, shukrani sana.
Karibu kwetu Zambarau.
Haya, asante.
Ni suna kuharakisha na kuchelewesha. Suna ni kama hivyo kufanya ibada au.
Habibi, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Sheikh.
Hali yako shekhe wangu?
Salama kabisa.
Mambo mazuri?
Ndio.
Unaitwa nani shekhe?
Musa.
Musa, mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV na kuuliza swali. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Sawa.
Kipindi kinaitwa Ramadhani Quiz. Naomba uniambie ni jambo gani katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna kuchelewesha na ni jambo gani ni sunna kuharakisha?
Naam?
Jambo gani katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna kuwaisha kulifanya na ni jambo gani ni sunna kuchelewesha?
Sifahamu.
Kweli?
Nimechemsha.
Mpaka hapa nimefika tamati katika show yako hii ya Ramadhani Quiz. Na leo Ramadhani Quiz ilikuwa hapa maeneo ya Ukonga, Mzambarauni, Dar es Salaam, Tanzania. Hapana shaka umeweza kuenjoy sana, lakini pia umefaidika kwa kile ambacho umekisikiliza hapa. Nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Ng'anga, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui.
Kishki TV, nuru ya dini yako.